Life Kibra inakuwa aje? Kuna watu tumeishi mtaa, wengine tumezaliwa hii mtaa, wengine tunakuja hatujui mtaa inakaa aje. But sasa wacha niko na mwenzangu Karani tupige story tu polepole, at least ukitoka kule ushago usikuje tu kama macho yako imefunguka, ukuwe umepata ka information place unaenda inakaa aje na ni vitu gani unaenda kupatana nazo. Yeah.
Okay, vile umeambiwa ni ukweli. Leo tunaongelea kuhusu life ya Kibra, vile maisha ya vijana wanaendelesha maisha ya Kibra na vile wangependa wafanye nini maisha yao ya change ama pato ajira. Okay, mi naitwa Karani vile umeambiwa na niko hapa na mwenzangu Brian. So labda Brian, tungependa tuanze kuulize kwanza Kibra. Kibra nasikia maisha ni cheap. Maisha ni cheap. Watu wanapenda maisha ya Kibra. Unasikia mtu anatoka ushago direct anasema, "Oh, niangalie nyumba Kibra. Oh, nini life ya Kibra iko poa, nini nataka nyumba yenye haitanisumbua kabla sijapata kazi." So labda kama wewe Brian, ni ukweli kwanza, labda tuanzie hapo.
Hii ghetto yenyewe life ni cheap. Kitu inafanya niseme life ni cheap, unaweza pata nyanya shilingi 5, of which ukikaa makazi zingine hii dunia huwezi pata sukuma ya 5 bob. Imagine as low as 5 bob na unaweza pata unga ya 30 ama hiyo unga ya kupima ya 15. Hebu tuchape budget ya 50 bob kwanza. Ukiwa na budget ya 50 bob, kuna mafuta ya kupima ya 5 bob, hiyo ni salad. Hiyo ni budget ya 5, hiyo ni budget ya 50 bob, si ndio? Alafu tukuje tuko na nini ingine, sukuma ya 10, hiyo ni 15 bob. Uchukue nyanya 5, alafu kitunguu ya 5, tumebaki na 30 bob. Alafu uende ununue unga ya 15 unapima. Ukishapima unga ya 15, labda kwako uko na stove, uende uchukue mafuta ya taa ya 15 bob, hiyo ni supper imeisha. Ndio maana tunasema maisha ni cheap.
So najaribu kumaanisha kwamba maisha ni cheap Kibra. Ukiwa na 50 uko sawa, ukiwa na 50 maisha inasonga vizuri, ukiwa na 50 unakula lunch nini vitu kama hizo. Okay, labda sasa nikuulize tena, unajua maybe kuna wale ambao wanaotusikia saa hii ama wanaofuatilia vile unaosema, ungependa kuambia aje 50 bob? Okay, naye inaweza inatosha na mtu ambaye ako na familia ama ni kijana peke yake ama ni mtu ambaye anaanza life ama yani ni aje? Labda ningependa tu waelezee juu unajua kuna ule mwenye anaweza akasema mimi 50 bob heri niko na mtoto kwa nyumba, niko na bibi kwa nyumba, si ndio? Hii 50 bob sinifanye nini, ninunue chakula hoteli hapa ama nipike kwa nyumba, ndio? Labda sasa ningependa waelezee ama waambie hii 50 bob anaweza kaibalance aje kama mtu ambaye ako tu mbele na nyuma tu na 50 tu bob peke yake, yeah, 50 bob tu peke yake tu ndio ako tu nayo tu, unaona? Hapo nyuma ndio umetuelezea vizuri. Kama wewe ni peke yako, wewe uko peke yako, naona hiyo 50 bob inaweza inakutosha exactly, na si ndio? Okay, ni sawa. Labda ningeomba nikuulize swali hapa Kibra. Pia nasikia mtu tu ako ushago anasikia oh, Kibra, oh, Kibra imefanya hivi, oh, Kibra ni mbaya, oh, Kibra maisha ni mbaya sana, uwezo ukaingia usiku, uwezo ukaingia, uwezo ukatoka asubuhi na mapema. Sijui ni ukweli kwanza inayoendelea.
Lakini hiyo dhana yafaa watu watoe, kwa sababu tukiangalia venye life inaendelea kudevelop, Kibra ya 2025 si ile Kibra ya 2005, inazidi kibadilika. Ukiangalia hata huko nje unaweza ona mabarabara zimetengenezwa, unaweza ona maisha imekuwa saa hii, at least ukikuja kwa nyumba unaweza fika kitu saa 3 saa 4 na usipatane na wakora. Labda tu unajihadhari unatoka saa ngapi? Asubuhi ndio hatari sana, but majioni hizi masaa zingine sioni kama kuna shida Kibra. Pia ukiangalia saa hii imeimprove, kuna ma permanent house unaweza patana nazo, kuna mabarabara, nyumba zimeimprove kidogo, si kama kile kitambo tulikuwa tunasema tuko na ukishamaliza na una kwa karatasi ijipate penye itajipata. But saa hii hata unaona chiefs wanatembea hii mtaa, wakipata choo mbaya wanaangusha, at least wanajaribu kuimprove the health ya watu wa mtaa. Saa maisha si mbaya vile, na Ndio kama maisha ingekuwa mbaya, watu kama sisi hatungejipata tuko Kibra, tungeenda mtaa ingine tuone venye maisha iko, lakini sasa Kibra ndio tumechoose, Kibra ndio tutakuwa.
Ndio vile nimesikia kwamba Kibra siku hizi nasikia kuna hadi wifi. Wifi kuna hadi wifi kwa manyumba. Sijui unakuta wifi unalipia sijui vile unataka kuanzia 20 bob una watch sijui 1 hour, sijui kuna hata ya pesa yenye unataka. Ni ukweli hizi wifi zinaletwa na ni za watu, ni za mtu kibinafsi, ni za kampuni, ni za nani? Juu Kibra nayo kulingana tukifuatilia story yake uweze ukaweka hapa wifi utakuta asubuhi hakuna, wameua. Wameua. Okay, ni ukweli ama siku hizi vijana walibadilika? Okay, kwanza tukirudi kwa hilo swali la wifi, ni ukweli wifi liko?
Venye tunazidi tunasema tunarudi kwa digital, na tukikuwa digital lazima tukue access to internet. Alafu tunaonanga tu serikali yetu hawa kina Kasongo walitudanganya ati internet kila mtaa kila mtaa, sa walifail. Si inabidi kama biashara watu wakuje venye wanaweza ona hii changamoto ya internet. Na pia unajua kuna ma smart TV siku hizi, ukinunua TV bila internet ni kama umenunua woofer na kwako hakuna stima. Saa haitafanya, lazima tukuwe na ile sana sana hizi neti ama mneti zenye tunaziona katika hii mtaa ni biashara za watu zenye watu wanakuja nazo ili waafikiane watu wengine, lakini siku hizi pia hizi marouter zao wanaziekanga mbali sana. Hawaanikangi tu router venye unapita kwa njia alafu unaanika pale router itaenda. Hizi router wanazificha mbali sana, na ni tu venye mtu wa estate anaweza lipia wifi, tena tu ndio mtu wa Kibra anaweza lipia wifi. Na kama hata hujui, Kibra wifi ni cheap, unaweza pata 20 bob, wanaweza kupea wifi for 24 hours. But hebu enda estate 50 shillings or rather 30, wanakupimisha tu kama mwenye anakupimishia dawa ya kutibu kansa, kidogo sana kabisa.
Sasa ndio nilikuwa ndio ni vizuri, lakini sasa hii story ya wifi, okay, tunakuta wanaweka kwa manyumba, tunakuta ziko, hatukatai. Unapoona Kibra sahii ni kama kuna maendeleo, sivyo? Kibra ni kama kunaanza kubadilika, si ndio? Ya, kitambo tulikuwa tunasikia hata mchana yenyewe, mchana wa jua huwezi ukapita, si ndio? Mchana wa jua hata ukipita hata na simu kwa mkono huwezi ukapita. So ina maana vijana wameanza kubadilika, wamepata ajira kama unaposema hapo nyuma vile umeongea kwamba maisha 50 bob, unaona? So tukiangalia kuna nyumba zinapojengwa hapo nyuma hapo chini ni Soweto. Tuanze tuna hizo ndio affordable housing exactly. So hizo affordable house nasikia kuna zile za pesa kidogo na za pesa mingi.
Haswa kama watu wa Kibra umesema ajira kwa vijana, na ni changamoto sana. Ajira ndio kitu inatuumiza ama inaumiza hawa wajamaa huku ndani. Na so ajira siku hizi unaona mtu usalama unakuwa hatari sana ukibeba kitu ya mtu. Kuna jamaa mwingine aliniambia kwanza, siku hizi hata kuiba kwao si shida, lakini ukishika kitu yake utaenda kaburini. So unashangaa niibe hii TV nikufe ama niache niishi kidogo. Juu people now wanatumia traditional method kujikinga. We kuja na nguvu, yeye atakuendea place, alafu sasa utajipata uko kwa place ingine, maisha ingine itakuwa changamoto sana. So hizi nyumba za affordable housing, lakini pia hii serikali yetu ilitupimisha sana. Nilikuwa nafanya utafiti fulani kuhusiana na hizi makeja juu though some few kilometer penye tuko hapa zinajengwa, lakini imagine yafaa ukuwe na 250K udeposit kwa your Boma Yangu ndio upewe ufunguo wa kuchukua hiyo nyumba. Na hizi vibanda zetu za tunalipa shilingi 2,500 nyumba, wengine kazi kubwa sana, mtu anapata 20K, atapata wapi shilingi 200,000 za kwenda kuchukua hiyo nyumba ya Ruto akae ndani so that aseme I'm living in affordable housing? Si inakuwa ngumu sana.
Okay, sasa guys tunataka kusema hivi. Okay, wale ambao mnaosema kwamba hati kuna affordable housing, hiyo kwanza ni kitu tunajua kwanza hiyo.
Inawezekana, lakini tumengoja ziishe zikamilike. Nyumba ziko hapo Soweto bado zinajengwa, nyumba smart sana, itakaa estate, area itakaa estate. Labda pia nirudi kwa maisha ya Kibra, kwa wale ambao wanakaa na huku side za chini, wale ambao nyumba zijajengwa na huku chini, kwamba kuna zile ambazo zikishamaliza zile zinajengwa na serikali. Ruto, tunashukuru umetuletea manyumba, unajenga zinakamilika. Swali ni je, vile unavyosema affordable houses ndio hivyo zitakuwa ama kuna wale mabrokers, kuna wale wajamaa maconmen wataingilia waanze kusema, "Oh, hapa kulikuwa kwangu nini nini, hii nyumba nimepewa na serikali na pesa fulani, mimi nafaa pia nilipe serikali, pia mimi nifaa nipate yangu, pia mimi huyu afaa apate yake hivi na hivi, serikali ifaa ipate yake, mimi nipate yangu." Hasa Mr. Our President ni kwamba zinapokamilika jaribu kuangalia masuala kama hizo, vitu kama hizo. Okay, Mr. Brian, vile nilikuwa nakuuliza hapo nyuma, tulikuwa maisha ya huku chini ya Kibra. Kibra nilikuwa nasikia ni kubaya sana, ni kubaya sana. Siku hizi vijana ni kama wameanza kubadilika vipi? Juu hata si waoni wakikaa mahali walikuwanga nakaa, maybe unapata wamekaa kikundi, yani kazi ni story tu, unakuta mtu maisha iko poa, story ni yani ako na simu karibu mbili na huvuta hadi kazi, unaona? So unapata jamaa ameenda kazi, huyu jamaa anamwachanga hapa asubuhi ni jioni nikirudi ako hapa na maisha iko poa, anachana vitu kama hizo. Labda ungependa kuelezea nini vijana ama ungependa kuambia nini vijana, hasa kama hizo nyumba zetu tumeongelea za zinajengwa za affordable house, kama unaweza kaenda kuangalia mjengo hapo waendelee, ama hii mjengo ni wale watu wanajulikana ama ni wale watu walikuwa wakianzisha, ama hatuelewi hizi affordable house. Kama tungependa kujua kama vijana wenye wako ajira hapa Kibra, kama wanaweza kwenda kutafuta kazi ya mjengo hapo ili waweze kufanya, ili waweze pia kujiendeleza. Labda ungependa kuambia.
Okay, baada ya hii tutaenda mapumziko kidogo. Sasa wacha tumalize na hii swali ya affordable housing. Kazi ajira iko, ni lazima ukuwe wewe ni mkazi wa Kibra ama ni mbinu gani yenye unatumia ndio upate hiyo kazi, si ndio? So far so good, sijapata ni criteria gani yenye wanatumianga kwa ajira ama vijana, lakini hata kama ni kazi ya mjengo hii Kenya, lazima iwe inakuwa unajua nani. Siwezi amuka leo niseme naenda mjengo pale, nienda mjengo pale hapa penye tuko some 2 minutes hapa Soweto 3 kilometers, 100 meters kutoka hapa, itakuwa ngori sana. So hizi kazi watu wanapata kwa kujuana, unapata umejua nani ni nani, unamjua ni na mwenye amekupea hii nini. Okay, so ulikuwa juu tunataka turuke kwa topic.